Ni kufuatia agizo la Amiri Jeshi Mkuu, JKT iliweka mkakati wa kufikia malengo ya serikali kwa sasa ya vikosi vyote vya JKT kuzalisha chakula cha kutosha kwa askari wote kwa 100%, ambapo kikosi cha jeshi 833 Oljoro kimepewa jukumu la kulima maharagwe ekari 600, dengu ekari 200 na mahindi ekari 200.
Lengo letu kabisa la Jeshi la Kujenga Taifa ni kuanza kujitegemea kwa 100%, kwa maana kuondokana kabisa na msabuni. Lakini haya maharage sio kwa 833 tu, hapana. Tutapeleka vikosi vingine ambayo hawalimi maharage na sisi hatulimi mchele hapa au mpunga. Kwa hiyo tutakwenda Chita, tutawapa aidha maharage yetu au watatupa mchele. Pia tumeamua kuanzisha mifugo yetu kama kikosi chetu. Tumeona angalau tuanze na ng'ombe angalau 70. Tukilima tukipata mazao vizuri, tukifuga tukipata mifugo mizuri, itashindikana nini?
Nyuma yangu ni ng'ombe 70 ambao ni sehemu ya mkakati wa JKT kutekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wa kuhakikisha sasa JKT inaanza mpango wa kujisimamia katika masuala ya chakula kwa 100%.
Hao mifugo watakula nyama. Kwa hiyo kwa mkakati huo mzima tutaweza kufikia lengo la kujilisha. Tusitumie pesa za serikali, ila tutakuwa tunazalisha sisi wenyewe na kujilisha sisi wenyewe.
Tokea tufike kwa kweli, ndugu zanguni, ni kwamba yale yanayosemekana uraiani kwamba jeshi kuna mateso, jeshi kuna hili na lile, kwamba jinsi ambavyo tunachukulia ni mtazamo ambao sio sahihi.
Nikiripoti kutoka hapa katika kikosi cha jeshi 833 Oljoro mkoani Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.